Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wenye kipato cha chini tunapoferi. Wengi tunategemea mishahara midogo midogo ya mwisho wa mwezi, hapa ndipo tunapofeli. Je, ni wapi hapo? Ni wapi hapo? Leo watu wengi tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Utakuta mtu anajipangia kasingo, kachumba kamoja tu, na mtu mwingine anapanga chumba na sebule. Sasa basi, katika hangaika hangaika zake za kutafuta riziki, anabahatika kupata kapesa kiasi, ananunua kabisa kiwanja cha kubwa wote ule, kile kikubwa kiwe kidogo, anaweza kukamilisha, haijalishi atachukua miaka mingapi. Inafika wakati anabahatika tena kwa mara nyingine, anapata pesa kwa kujikusanya hivyo hivyo kidogo kidogo. Pesa ile unakuta inaweza kutosha kujenga nyumba ndogo, kanyumba kadogo kadogo tu, kachumba na sebule. Yaani hamna mambo mengi tu, chumba, sebule. Ukumbuke hapo alikopanga, amepanga chumba na sebule. Sasa amepata hela ambayo inatosha kujenga chumba na sebule cha kwake. Shida inakuja wapi? Shida inakuja kwa sababu yeye ndio anayehangaika kutafuta pesa, yeye ndio anayehangaika kulipia kodi ya nyumba, lakini yeye hana maamuzi. Yaani sisi tunakuwa hatuna maamuzi. Ukimepata kahela kakujia kuanzia kukanako tosha kujenga chumba na sebule, chumba moja na sebule, mtu baada ya kusema ile pesa aliyonayo, kwa sababu tayari kaanza nacho, agaramie kujenga kachumba na kasebule, aezeke, atoke kwenye chumba na sebule cha kupanga, aende kwenye chumba na sebule cha kwake cha kuishi, ambacho hatasumbuliwa tena kodi ya nyumba, ambacho hatasumbuliwa kwamba zamu ya kulipa umeme, zamu ya maji. Maana ukiwa kwako bwana, umeme ukikata luku hakuna mtu atakaye kudai, hata ukilala giza ni kwako, hamna kukusumbua. Unakuta mtu huo uwezo anao, lakini sasa hana maamuzi binafsi. Hapo anapoanza kufeli, hana maamuzi binafsi kivipi? Badala ya kuanzisha ujenzi kwa mujibu wa pesa yake, anaenda kufanya matangazo kuomba si ushauri kwa nani, nipata kahela. Sasa mwisho wa siku wale watu wanakuwa na roho mbaya, hawezi kukupatia maneno haya ninayokuambia. Atachokwambia, umetoka kwenye nyumba ya kupanga chumba na sebule, tena uende chumba na sebule, kuna haja gani ya kujenga? Ni bora ujipange vizuri kabisa, nenda kajenge nyumba kubwa yenye kila kitu, sio chumba tena na sebule. Hayo ndiyo maono mabovu tena mabaya, na ndiyo yanayotofarisha kwa wengi. Nimepanga chumba na sebule, nina pesa ya kujengea chumba na sebule. Kwa nini nishindwe kujenga chumba na sebule ya kwangu nikawe huru, nianze kuwasikiliza watu? Kwani wale ndio wanaokusaidia kupata pesa? Jibu utakuta ni hapana, unajihangaikia wewe mwenyewe. Siku kifukuzwa pale ndani ya nyumba, umeumwa, unadaiwa, anaweza kutimua. Maana masuala ya kuuma, wenye nyumba wanasema nyumba yangu huwa haiugui, pesa yangu haina matatizo, pesa yangu huwa haiumwi, lazima ulipe. Masuala yanaumwa na matatizo mimi hayanihusu. Ndivyo maneno ya nyumba anavyosema. Lakini sasa kwa nini uanze kuwashirikisha mipango yako yote hayo majirani? Kila mmoja aanze kujua kwamba unataka kujenga chumba na sebule, sasa aanze kutoa ushauri wake. Na mbaya zaidi, yale watu nao kuna wasikiliza, huwa kuna changamoto kubwa. Unapokuwa unaanza kuelekeza mambo yako, wanakusikiliza, wanakupa ushauri. Ukumbuke hakuna mtu ambaye anakuwa na rafiki mmoja, wengi tunakuwa na marafiki wengi. Sasa basi, kila ushauri wa ule mtu anayekuwa amekushauri anahitaji uutendee kazi. Usipofanya vile, inaonyesha umewadharau. Sasa kama umeomba ushauri kwa watu watano, sita, saba au zaidi, na kila mmoja huwa anapendelea ufanye alichosema yeye, je, utaweza kulifanya la kila mmoja? Utakuta jibu ni hapana. Kwa hiyo ukitekeleza la mmoja, wengine tayari wanakuwekea kinyongo kisilani, hujasikiliza ushauri wake, unawadharau. Kwa hiyo huo huwa ni ujinga ambapo wengi tunashindwa kufanya. Mwisho wa siku ile hela ya chumba na sebule iliyokuwa inatosha, unaweza kujenga chumba na sebule ndo kaezeka, kaweka na milango kahamia, unajikuta unaleta material unajengea tu msingi, yaani ukuta ni msingi tu, ile hela imeisha. Msingi tu, hujaanza kuinua bomu. Sasa mpaka uje ukamilishe nyumba yote ikamilike, unakuta inakuchukua miaka mingi. Leo hii ninavyoongea kuna watu ambao tumejengea misingi mwaka 2006. Linyumba likubwa la msingi la nyumba kubwa mwaka 2006. Sasa piga mahesabu mpaka sasa hizi ninapoongea na wewe ni mwaka 2024. Tayari hapo pana miaka 8 na yule mtu hana dalili. Kwa nini? Nyumba linahitaji gharama kubwa. Gharama ya nyumba ni kubwa. Ile tu ambayo nilikuwa nimemjengea kwa wakati ule, angeamua kusema hii nyumba ngoja nijengee hata chumba na sebule na kasingo kwa watoto, ilikuwa inaweza kumaliza. Halafu ukarabati finishing angezifanya akiwa ndani mwake mle mle. Unapoishi kwako unakuwa huru, ukijipatia pesa ya mifuko mitatu ya simenti ukaleta mchanga, Unamuita fundi, anasakafia kachumba kamoja, tena unajipanga miezi kadhaa, unaendelea na chumba kingine mpaka inaisha. Lakini haya ya kutaka sifa haya, kila mmoja ajue kwamba nataka kujenga, ndio yanatukosti sana. Hayo ndio yanatuponza. Oh, jenga li nyumba likubwa kabisa, ukihamia kwako umehamia. Usiende kwa kujibana bana, utoke kwenye kujibana alafu uende tena kwa kujibana. Sasa kama nimeweza kujibana kwa watu, nitashindwa kujibana kwangu? Ha? Piga tu mwenyewe mahesabu. Leo hii umepanga hapo, kuna baadhi ya vitu unahitaji kununua, lakini unashindwa kununua kwa sababu upo kwa watu. Masuala ya kuhamahama yanakuwa yanaleta kero, kuhama na baadhi ya mavitu yanakuwa makubwa mno, gharama zinakuwa kubwa pia. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo linatuferisha sana. Nazungumzia hatua ya kwanza, kuondoka kwenye nyumba ya kupanga kuenda kwako, kwa ule mwenye kipato kidogo. Kwa hiyo mwenye kipato kikubwa, ambapo najua sasa nina pesa, nikianzisha nyumba hili bangalo kubwa kabisa, mwanzo mwisho linaisha, wewe kwenye hapa hapa kuhusu alikuhusu sana, ila yule mwenye kipato cha chini ndio ambaye ninamzungumzia. Kwa hiyo tuache kusikiliza yale ya watu, hawatusaidii kutafuta pesa. Pesa unatafuta mwenyewe kwa shida, unazipata kwa shida, halafu ushauri aje kushauri mtu mwingine. Yeye akitaka kushauri, majibu ni mambo mawili, ni mawili tu, wala usipate shida. Mwambie akupe pesa kisha ujenge hilo nyumba, ujenge nyumba yako kama vile anavyotaka yeye. Hilo la kwanza. La pili, mjibu hivi: huo ushauri wako unaonipatie kautumie kwako. Maana wakati mwingine huwa tunashauriana afu wote tu wapangaji. Yaani mimi nimepanga na wewe umepanga afu unaanza kunishauri. Huo ushauri autumie kwake. Kwa hiyo hakikisha tunafanya hivyo ili tuweze kutoka kwenye kusumbuliwa mwisho wa mwezi, tuende sehemu ambapo tutakuwa huru. Tutajiachia. Hata mtoto akibamiza mlango hamna kufokafoka. Maana hizi nyumba za wapangaji bana, mtoto akibamiza tu mlango, tasikia toka hapa jinga nini? Mwambie baba yenu naye akajenge ya kwenu. Sasa hizo huwa ni kero. Sasa baba amehusika aje kwenye kubamiza mlango mtoto? Kwa hiyo tufanye hivyo jamani. Na leo nimezungumzia kutoka kwenye kupanga kwenda kuhamia. Sasa somo linalofuata kama hili hili litahusiana, umeshajenga tayari, sasa uhamie. Umeshajenga tayari, sasa imebaki process kutoka ulikopanga uhamie kwako. Nadhani mpaka hapo nimenisikiliza na kunielewa vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza na nawakaribisha kwa elimu zaidi na zaidi zinazohusiana na ujenzi wa nyumba. Pia naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare mara nyingi uwezavyo. Ikikupendeza, download video hii ukae unaitunza kumbukumbu. Ukiona umesahau jambo fulani, basi una play, unasikiliza na kurudia tena. Mawasiliano yangu kama kawaida yapo kwenye skrini na nadhani unayaona vizuri kabisa. Karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.